Ni aibu, ni fedheha, ni laana. Tutakaoweza kutoka hapo ni ACT Wazalendo kusimama pamoja kwa sababu pamoja. Nashangaa namuona mkuu wa mkoa wa siasa wa CCM wa Mjini Magharibi anasimama kwenye kampeni pale Amani. Askari, kama hamwezi kaeni upande, sisi tuna jeshi kubwa CCM, tuachieni hao watu watie adabu. Umtie adabu shangazi yako na mjomba wako, laana kubwa. Wenzetu wana matatizo huku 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 kwenye dudu lao hivi. Mzee Karume alihakikisha anajenga umoja wa Zanzibari, akafika hadi akatukanwa kwa kuanzisha ndoa za makabila ya Waarabu na Wahindi. Wengine leo hapa wanaitwa machotara, wako mawaziri katika serikali, kwa sababu alitaka sisi ni Wazanzibari. Kama umetoka Makunduchi, kama asili yako ni Baniani, kama asili yako Mwarabu kama Babu Nandash, kama asili yako Babu Duni Tumbatu, itusaidie nini? Sisi tuna kwetu kama Zitto anavyo kwao. Kwetu ni Wazanzibari, kwao ni Tanganyika, wengine kwao Kenya, wengine kwao Uganda. Tunakosa gani Wazanzibari? Tunashindwa kulitambua hilo.
Sema babu, sema. Lete maneno.
Wazee wangu, mimi nawashukuru kwa mlionifanyia. Nitapopata nafasi mara nyingine nitakuwa nasema kuwaelimisha, na nimekuwa naandika madudu mengi kule nyumbani, kuna makaratasi nyumba nzima, yale nitaweza kuwekea kumbukumbu, nitawekea kumbukumbu. Yale mengine nimeshauri katibu mkuu, nilishakuandikia barua wakati fulani, tunahitaji madarasa ya itikadi. Tunahitaji madarasa ya itikadi kwa sababu kuna suala hivyo, kwa nini mimi ni ACT na CCM? Lazima uwe unaliamini hilo kwamba ninakubali niwe ACT kwa kuamini yanayofanyika na ACT. Mmeambiwa hapa Babu Duni na Babu Jussa, Babu Duni anajitambua. Mie najitambua kwa kujua kwa nini. Sasa ukijua hiyo hoja ya kwa nini, ndipo unapoweza kusimama akakupiga mtu risasi alio nyuma akasogea. Kwa hivyo nipeni nafasi, mkiniwekea vijana 10, 15 wataniuliza leo nini leo babu, leo tuzungumze maendeleo. Nitawaambia kile ninachokujua kuhusu maendeleo. Na hapa ndo ninapopenda nimalizie kwamba wenzetu wa CCM wanafurahia na kutushawishi kwamba wamejenga barabara, wamejenga mahospitali, wamejenga mashule, na kwamba wao wanasema wameleta maendeleo. Kwani walitaka uongozi wafanye nini? Si walikuwa wanataka uongozi ili wafanye maendeleo? Lakini juzi niliwaambia Wazanzibari hawali barabara wala majengo. Maana kama majengo na mabarabara ndio solution, Afrika Kusini mzee Mandela asingekubali kukaa miaka 27 jela. Majengo, maendeleo, mpaka nyuklia bomu Afrika Kusini wanayo. Lakini kwa miaka zaidi ya 27 mzee Mandela anasema tunataka haki yetu, tutambulike kwamba sisi ni wazaliwa wa Afrika Kusini.
Sisi tuna haki zetu za kiraia. Sisi tunahitaji shibe. Njaa haina bwana. Katika wale walokuja, mama Mheshimiwa Dorothy na bwana mwenyekiti kuja kuzungumza mie niende CCM, nikamwambia we bwana, hebu tuulizeni sie vijana wa zamani, siasa za Zanzibar ni pembe, unga, sukari, afya. Ukishakuwa unawapa mapembe kwa bei nafuu, wakapata kwenda hospitali, wakapata madonge. Bwana, si kwamba hawalioni jumba zuri, njaa, haki. Mzanzibari leo nusu kwa nusu anashindwa kupewa kikaratasi ambacho hakuamua yeye. Mumeamua nyinyi kwamba tutakuwa na vitambulisho, sio Zanzibari, nyinyi. Bado leo mumeweka mfumo wa kukandamiza, kubaguliwa. Huyo si mwenzenu, mwenziwe nani? Juzi kulikuwa na kampeni ya kuhesabu watu, sio? Si tumehesabu watu, si tumepitiwa nyumbani mmoja mmoja, wanashindwaje? Kama wameweza kutupitia nyumbani kutuuliza kuna watoto wangapi, washindwaje kutupatia vitambulisho? Ni haki yetu, ni sheria. Tumepiga makelele mpaka sauti zinadata. Why, why, why? Kwa nini? Hiyo ni katika mambo ambayo yamekuwa yananisumbua nikiwa kiongozi, kwamba nimesimama kutaka kuona Wazanzibar sote tunanufaika na maisha na maendeleo ya nchi hii. Na maendeleo sisi, hebu muulizeni Mwalimu Nyerere wenu, si wetu. Sisi tumemkuta, tumemsikiliza. Maendeleo, anasema maendeleo ni ya watu, vitu ni matokeo. Na watu maana yake wale washibe, wapate afya, watambulike na heshima zao, wasome vizuri. Yaani watu kwanza. Nilipokuwa nazungumza na mwandishi wa habari wa ITV, nilikuwa namuuliza, babu navua miwani. Ananiambia vua babu. Nikamwambia hii miwani katengeneza Babu Duni? Akaambia katengeneza nani? Mtu mwingine sijua. Nikamuuliza iloendelea hii miwani au huyo babu? Akacheka. Nikamwambia hii kamera unaona ni hoji hapa hii katengeneza nani? Ah, watu Japani. Iloendelea hii kamera au huyo mtu? Akaniambia huyo mtu. Kwa hivyo anayeendelea ni mtu anayeweza kufanya vitu. Hata hilo jengo zuri lilojengwa halikujengwa na simba, limejengwa na watu. Watambue hawa watu kwamba ndio wanaostahili heshima na kupata haki ili waweze kufanya hayo mengine. Waheshimiwa, naomba kuwathibitishia viongozi wangu, nitakuwa na nyinyi pamoja katika shughuli hii, na kwamba mimi bado pale panapostahiki naweza nikaitwa nikatoa mchango wangu. Sijafikiria wala sijadhani, na wale watoto wenye wasiwasi, Babu Duni kama kwenda CCM mie jamani, mmeanza Nitoe shukurani maalum kwa mama anaitwa Fatma Juma Kombo. Wenzangu, huyu mama sina cha kumlipa. Mkisikia kiburi na jeuri ya Babu Duni, kwa sababu kuna mtu alikuwa anayabeba. Mama huyu nimefungwa miaka 4, hakutetereka. Mungu amrehemu Babu Jusa Mzee Shioni. Nimetoka jela, Mzee Shioni nakaa jirani naye, wanajua na Babu Mazuru nani Dandash, ndio maana akasema habari ya mkewe kwa sababu ya ujirani. Anakuja nipa pole Mzee Shioni, anaambia Babu Juma, pole, yalokupita ndo mambo, ni hai na Mungu ataniua siku nyingine. Ninachokwambia, siku utamwacha mama huyo asimkeo utalaanika. Amekaa naye jirani, amemuona vile alivyoweza kubeba yale madudu ya family yangu sipo, yeye na nyumbani kwake maskini na vitoto vyake. Huyu amenilelea wazee wangu wote wawili mpaka wakafa akawazika. Basi babu, sikilizani tumalize. Baada ya mambo kunitosha, ndugu zangu, nikaamua niondoke Zanzibar niende nikasome. Nimemwacha huyu na familia yangu, kenda zake Kibeni kwa kuna mzee Duni, mpaka nimerudi alhamdulillah. Kastahimili mmekwenda Ulaya mmerudi, kastahimili mmekaa.